Wanasema kwamba meli za kivita za Marekani ambazo zinabeba kundi kubwa la ndege za kivita ni silaha nyingi. Wanasema ni ishara yenye nguvu na ni nguvu za kijeshi za Marekani, pamoja na ishara kwamba iko tayari kutetea washirika na kuzuia maadui. Kwa hivyo basi, uwepo wa nguvu kama hiyo katika bahari ya kaskazini katika wiki chache zilizopita ina maana ya kuhakikishia washirika wa Ulaya licha ya kutokuwa na uhakika wa kisiasa nyumbani. Nguvu za kijeshi za Marekani zimesaidia kulinda Ulaya kwa miaka 75 iliyopita, lakini uchaguzi wa urais wa Marekani unazuia na unazua swali, je, itakuwa ni kwa muda gani? Makamanda wa kijeshi hufanya kila ambalo wanaweza kuepukana na siasa. Wanasema lakini miongoni mwa kundi la waandishi wa habari ambao walialikwa katika meli ya USS, anasema kinyang'anyiro cha urais wa Marekani kilikuwa ni ajenda kuu. Swali lilikuwa ni je, Marekani bado itakuwa na uungwaji mkono wa Ulaya? Reed Adams alisema kwamba ninachoweza kukwambia ni kwamba tumejitolea kwa dhati kabisa kwa muungano wetu na tumejitolea kwa dhati na NATO. Lakini sio yeye tu ambaye atakuwa anaamua sera za kigeni ya Marekani, na wala jibu lake haliwezi kupunguza mashaka. Waziri wa Ulinzi wa Ujerumani Boris anajua mabadiliko yapo hewani. Alipoulizwa kuhusu athari ambazo zinawezekana za uchaguzi wa Marekani katika bara la Ulaya wiki jana, alisema ni swali la iwapo Marekani inafanya kidogo sana au kidogo kidogo. Hakutaja majina, lakini Donald Trump ambaye kuna uwezekano wa kufanya kidogo sana. USS Harry S. Truman ambaye anajivunia jina la rais ambaye alisalia kuanzisha NATO miaka 75 iliyopita. Lakini muhula wa pili wa Trump unaweza tena kutikisa muungano hadi misingi yake. Mafundisho ya Truman ya kutoa msaada wa kijeshi pamoja na kiuchumi na kisiasa kwa mataifa ya kidemokrasia yaliyo chini na vitisho, wanasema ni tofauti sana na sera za Trump ya Amerika ya kwanza. Hivi majuzi alisema Urusi inaweza kufanya chochote kile wanachokitaka kwa washirika ambao hawana matumizi ya kutosha katika ulinzi. Harris anasema ni uthibitisho wa kile ambacho Marekani huleta kwa ukubwa na idadi, ikiwa na wafanyakazi takriban 5,000 na zaidi ya ndege 60. Meli ya kivita ya Uingereza ya HMS ambayo inasafiri karibu na hapo ilitoa ukumbusho wa ulinzi wa kawaida zaidi ya ule ambao umetolewa na Ulaya. Meli hiyo ya Uingereza ilikuwa ikisafirisha mbawa zake za helikopta pamoja na jeti 8 za F-35, kielelezo cha nguvu za kijeshi za Marekani. Kwa ujumla, Marekani ina wanajeshi zaidi ya 100,000 ambao wametumwa Ulaya. Mara ya mwisho alipokuwa Rais Trump alitishia kuondoa baadhi ya vikosi hivyo, akichaguliwa anaweza kufanya hivyo tena. Warepublikani wengi wanaamini Ulaya inapaswa kujitegemea wenyewe. Hayo ni maoni ya Eros Coley, afisa mkuu wa Pentagon katika utawala uliopita wa Trump. Anasema Marekani inapaswa kuondoa vikosi vyake Ulaya ili kukabiliana zaidi na tishio kutoka China. Uchaguzi huo pia utakuwa na athari kwa msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraini. Marekani ndiyo mfadhili wake mkuu zaidi wa kijeshi. Lakini afisa mkuu wa NATO ambaye hakutaka jina lake litajwe hivi majuzi aliambia BBC bila kujali ni nani atashinda, sehemu ya mchango wa Marekani kwa Ukraini labda itapungua kwa masharti. Ulaya ilisema haiwezi kutarajia Marekani kuendelea kutoa mchango mkubwa zaidi. Ukweli ni kwamba mwelekeo wa kijeshi wa Marekani tayari umekuwa ukihamia mashariki hadi katika eneo la India Pacific na kuongezeka dhidi ya Uchina. Pentagoni inatambua China kama ni changamoto kubwa zaidi ya usalama. Uchina sasa ina jeshi kubwa la wanamaji kuliko Marekani. Inaunda kundi la ukubwa wa jeshi la wanamaji la Uingereza na kila baada ya miaka miwili. Mabaharia pamoja na marubani walio katika meli hiyo wanatambua kuwa kuna sehemu ya mashariki pia. CDR Lutz amefanya kazi kwa muda mrefu wa taaluma yake Kusafirisha ndege aina ya F-16 kutoka katika meli ya Marekani katika Pasifiki na Mashariki ya Kati. Anatambua kwa nini sasa wanasafiri katika maji ya Ulaya. Kuna mengi yanaendelea huko. Lakini anaongeza kuwa nadhani ukumbi wa vita wa Pasifiki ndio lengo kubwa zaidi la muda mrefu. Kama wafanyakazi wengine 5,000 wa shehena hiyo bado hawajaambiwa watakuwa wapi tena, lakini imeripotiwa sana kwamba USS Harry anasema hivi karibuni itakuwa njiani kuelekea Mashariki ya Kati. Eneo hilo pia litabaki kuwa ni changamoto na kwa yeyote ambaye atakuwa rais wa nchi hiyo. Kapteni Devers anasema kwamba ana furaha kubeba bendera na kupunguza kasi au kuzuia au hata kusafiri kwa njia ya hatari popote anapotumwa. Lakini wanasema kukosekana kwa mjadala mzito wa sera za kigeni katika uchaguzi huo, anasema kunaonesha usitishaji na kusitasita kujihusisha moja kwa moja katika vita zaidi. Kusafirisha ndege aina ya F-16 kutoka katika meli ya Marekani katika Pasifiki na Mashariki ya Kati. Anatambua kwa nini sasa wanasafiri katika maji ya Ulaya. Kuna mengi yanaendelea huko. Lakini anaongeza kuwa nadhani ukumbi wa vita wa Pasifiki ndio lengo kubwa zaidi la muda mrefu. Kama wafanyakazi wengine 5,000 wa shehena hiyo bado hawajaambiwa watakuwa wapi tena, lakini imeripotiwa sana kwamba USS Harry anasema hivi karibuni itakuwa njiani kuelekea Mashariki ya Kati. Eneo hilo pia litabaki kuwa ni changamoto na kwa yeyote ambaye atakuwa rais wa nchi hiyo. Kapteni Devers anasema kwamba ana furaha kubeba bendera na kupunguza kasi au kuzuia au hata kusafiri kwa njia ya hatari popote anapotumwa. Lakini wanasema kukosekana kwa mjadala mzito wa sera za kigeni katika uchaguzi huo, anasema kunaonesha usitishaji na kusitasita kujihusisha moja kwa moja katika vita zaidi. Kwa ujumla, Marekani ina wanajeshi zaidi ya 100,000 ambao wametumwa Ulaya. Mara ya mwisho alipokuwa Rais Trump alitishia kuondoa baadhi ya vikosi hivyo, akichaguliwa anaweza kufanya hivyo tena. Warepublikani wengi wanaamini Ulaya inapaswa kujitegemea wenyewe. Hayo ni maoni ya Eros Coley, afisa mkuu wa Pentagon katika utawala uliopita wa Trump. Anasema Marekani inapaswa kuondoa vikosi vyake Ulaya ili kukabiliana zaidi na tishio kutoka China. Uchaguzi huo pia utakuwa na athari kwa msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraini. Marekani ndiyo mfadhili wake mkuu zaidi wa kijeshi. Marekani bado itasalia kuwa ni nchi yenye nguvu kubwa zaidi ya kijeshi katika dunia hii.